Kutakuwa na kitu inafanyika. Sasa na itakuwa, are you sure light, hakuna light na nini? I think ungekaa somewhere.
Ama kaa hapa ama uende huko.
Kwa sababu ungekaa pale kwa hiyo kwa mama.
Njoni
Ungekaa kwa ile angle, hiyo angle. Mama, sitaki kusumbua mama kabisa.
Njoni, njoni.
Lakini angle kaa pale against the light.
Acha tu ni kae tu. Mhm.
So alafu usishare.
Ndio uchukue nyumba yako.
So ni lazima uaminike. Kama uaminiki na kama Bukko haaminiki na pesa, Mungu hawezi kumtuma aende kufungua kanisa mahali. Kwa nini? Kwa sababu hizo pesa zitanikula mimi na familia yangu. Tunaelewana? Lazima niamini. Na kule mwanzo alinipitisha, nilikuwa nachukua loan. Kuna siku nimechukua loan ya 100,000. Ingine kupelekea wagonjwa. Nikianza ministry, nachukua loan ya 100,000. Nikatumana kiasi kwa family. Ile ingine niko na receipt. Hapa Delta hapa, Kapsabet. Hapa nilikuwa naanza ministry. Unaambia wagonjwa hawaponi. Lakini Bwana ananiambia bado nimekwambia uende kuombe na watu, uombe na watu. Sijakwambia wewe utaponya watu. Mimi nimekwambia ndio kaombee hawa. Shida yako ni nini? Mimi nalia usiku, Bwana, umeniambia kwa ndoto utaponya watu. Bwana hawaponi. Kwanza hata wengine walikuwa wanakufa. Sitasahau kuna mzee mmoja anaitwa William. I really cried. Kumbe ni mimi imani yangu inagongwa. Mpaka ukomae. So nimekuwa na safari ya Mungu. Kwa hivyo leo ukiona Bukko ni mpole, nimekuwa na safari. Sitaharakisha chochote ili Bwana asije kunipiga manyundo tena. Amenigonga manyundo kwa ndio nije niwe mtulivu hivi. Ndio nije niwe mpole hivi. Ndio ili niwe naambiwa kitu mimi nacheka. Nilikuwa hapo. Tunaelewana? Kama nikupenda pesa nilikuwa napenda pesa. Lakini sasa alinifikisha mahali pesa zangu sikuji kuitisha pesa kwako. Nachukua loan, natumia bibi yangu ingine, familia hii ingine. Daktari Kefa ananiambia Bukko, naenda Kaporos, twende. Kuna mzee huko na bibi yake wako na CTB. Anambia twende. Tena mkono mitupu naingia Delta nafanya shopping ya 1500. Sijisifu 15? Huyu mtu simjui. Hanijui, si Mpokomo, ni Munandi. Tunaenda. Tutatembea milima hiyo. Tupite huko kuna kampuni huko. Milima tumepanda na mashopping. Kuonyesha watu upendo wa Yesu unafanana namna gani. Sio maneno tu. Si ati kwa sababu Bukko amekosa ya kufanya kazi ya kufanya, sasa ni hobby. Kuhubiri si hobby. Tuelewana? Si hobby, ni kazi muhimu kuliko kazi nyingine yoyote ile. Wakati mwenzako mpaka ifike wakati Mungu amekuamini, unapea mtu tabasamu mahali hana tabasamu, mahali anahuzunika, analia, unakuwa Mungu anasema mikono yako naitumia kwake. Ni kwa sababu amenipitishia training. Kama vile serikali ya Kenya haiwezi kupea bunduki tu, si ni kweli? Lazima upelekwe training, si ndio? Upime kwanza akili yako iko timamu, unaweza kuhandle bunduki. Kama una handle bunduki, haya sheria za Kenya, Kenya kuna sheria zake, utafundishwa sheria za Kenya. Sheria za Kenya hauui watu ovyo ovyo, si ndio? Ama kwa sababu kuna bunduki unapiga watu. Basi vipawa vya Mungu ni kama bunduki, iko na risasi. Kama huja akili si timamu, utatumia bunduki kujimaliza mwenyewe. Kwa hivyo hata kwa hekalu la Mungu kuna training. Akanambia kama kazi ya serikali kuna kiwango standard, basi kazi ya Mungu standard yake iko juu zaidi. Unajua kule kazini tulipelekwa training kama askari. Training yetu ni kama tu AP. Ni kama AP, alafu unaongezewa training zingine. Kwa hivyo unajua kutumia bunduki. Akaniambia hiyo ya hiyo training ni kidogo. Hiyo ni ya dunia, ni ya government of Kenya peke yake. Lakini hii ya kuwa mtumishi Bukko in this apostolic ministry, standards si za duniani tena, ni za mbingu. Kwa hivyo kama ulikuwa na uasherati hapa na kukunywa pombe na kufuatana na wanawake, hapa kwangu hakuna hiyo.
Amen.
Hakuna.
Hakuna hiyo.
Lazima uaminike, iwe usiku, iwe mchana, iwe mko kwa room moja na huyo mwanamke ambaye si bibi yako, lazima uaminike.
Uaminike.
Sio kuchungulia ati kuna mtu, hapana. Lazima uaminike. Kama siaminiki, nitafundisha nini kuhusu uaminifu? Baba yangu atakuwa wa kwanza kunigeukia mimi. Before afikie nyinyi, nitaambia mimi ndiye nimewapotoa. Kwa hiyo nawaambia leo, hiyo safari imekuwa.
Imekuwa safari ya kilio na majonzi, mimi na Mungu hivi. Lakini kama bibi mwaminifu nimekuwa ninalia, ninamgeukia Bwana, sitoroki, nitabaki hapa kwako. Mpaka leo tunakutana hivi, Mungu anatenda, anawadhihirishia. I am really grateful to God. Nikiomba na wewe na ile nguvu ya ufufuo ya Mungu unaisikia kabisa inatoka kwangu inahamia huyu Mungu. Unasikia kabisa kuna kitu kinatoka kwangu kinaenda kwa huyu mtu. Nataka muone hali za hawa, shuhuda zao, kwa sababu hiyo ndio nimeisikia. Haimaanishi wale wengine, lakini hii ni ya kunitia nguvu hata mimi. Tusirudi nyuma. Huyu Roho wa Mungu ambavyo jana niliwaambia ni mwalimu, anatukumbusha na anatuonyesha mahali tunaye.
Enda.
Nyote majority of you mmeona ndoto, nani mwenye ndoto ni wewe, sio? But pia atakuonyesha. Kila mtu umeonyesha ndoto ama yako ni ile ya siku nyingine, ama kila mtu atamuonyesha ndoto. Sawa sawa, habagui. Kwa hivyo leo ameonyesha hawa, ataonyesha, anakupea mwelekeo kwa sababu ni baba. Kama anaonyesha mambo yajayo na kuguide, atashindwa kufanya mashida zetu. Lakini sisi lazima tusimame. Sawa? Kwa ile maisha yetu ya baadaye, sisemi tulikuwa wabaya sana. Pengine mlikuwa wazuri kiasi, lakini ulikuwa na ndoto kama hizo? Ulikuwa karibu namna hiyo na Mungu? Basi inamaanisha ile lifestyle ulikuwa nayo lazima uachane na, kwa sababu ilikuwa hata kama ilikuwa ya kujienjoy namna gani, ilikuweka mbali na msalaba, ilikuweka mbali na Mungu. Anza mwanzo mpya. Mwanzo mpya wa jambo la kwanza, kama unampenda mtu utakuwa mwaminifu kwake. Kweli ama uongo?
Kweli.
Kama umempenda mtu utakuwa mwaminifu kwake, si ndio? Kama unampenda Kristo, kuwa mwaminifu kwa tabia zako.
Kwake.
Hata mahali ni ngumu namna gani, wakati hali ni ngumu ndio wakati wa kudhibitisha uaminifu wako na upendo wako kwa Kristo. Leo ndio ambao unapona, kesho baada ya kupona utakuja kwa kitu kingine kukusumbua akili. Si kweli? Haimaanishi uko mbinguni tayari ama kutoka mbinguni. Kutakuwa na kitu cha kukusukuma, lakini kikuja kitu cha kukusukuma, dhihirisha uaminifu wako kwake. Sawa sawa. Kwa hivyo mimi nimeshukuru. Wakati tunaenda kuomba, kumbukeni kumwambia Roho wa Mungu asante.
Amen.
Asante kwa kutunenea.
Amen.
Asante maana umeninenea kwa sababu sikufi kesho.
Amen. Niko.
Bado niko. Mwambie asante maana yuko hapa. Kwa dunia yote tunajua leo Roho Mtakatifu ako wapi?
Hapa.
Ako hapa. That's a special visitor. Kwa hiyo tumwambie Mungu asante. Na before tuende niombe, tuanze maombi, tuanze intercession. Mama tuliomba na yeye. Jina mama ni?
Scholastica.
Mama kuna jina mzuri. Kama mama. Scholastica. Jana tuliomba na wewe na nimesikia kuna ushuhuda. Unaweza kujielezea alafu pengine utatafsiri. Ama utatafsiri. Capture peke yake. Sawa. Nani hiyo wewe ni mkalimani?
Ndio ule mkalimani.
Yes, mama.
Mwa.
Unatuambia shida ilikuwa hii, nimekuwa nayo namna hii alafu
Last.
Tuliombea mimi nikalala vizuri, hata sisikii uchungu kwa mguu. Nasema asante.
Amina.
Amen.
Sifa ni kwa Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Umekuwa na hiyo hali kwa muda gani?
Juzi juzi tu.
Mungu akubariki.
Amen.
Kwa kushuhudia, Mungu anakutia nguvu. Sawa sawa. Ile ambayo imekuponya ni zile nguvu ambazo zimemfufua Yesu Kristo. Sawa sawa.
Amen.
Pastor karibu.
Asante.
Hizo nguvu ambao kama hizo nguvu za mfufua Kristo haziko, tutabaki na magonjwa yetu. Si kweli?
Amen.
Inamaanisha Kristo ambaye tunamtumikia amekufa. Lakini wakati tunaomba alafu kunakuwa na majibu, inamaanisha Kristo wetu ako wapi? Ako hai. Si ndio? Kuna tofauti ya mwanamke mwenye bwana yake amekufa na mwenye bwana yake yuko hai. Ama wako sawa wote? Huyu mwingine atakuwa na muda anamshika mkono, si ndio? Sasa Yesu wetu anatushika mkono. Otherwise, Mungu awabariki. Ningependa tuombe.
Alafu tuende kwa intercession, alafu we start the program. Sawa sawa. Wacha tusimame.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Akisema ndiyo, hakuna hapana.
Hakuna wa kufanana naye.
Akiponya, ponya kabisa.
Hakuna wa kufanana naye.
Akiokoa, okoa kabisa.
Hakuna wa kufanana naye.
Yeye ni Mungu.
Yeye ni Mungu. Yeye ni Mungu. Hakuna wa kufanana naye.
Yeye kiongozi.
Yeye ni kiongozi. Yeye
Kiongozi, hakuna wa kufanana naye.
Yeye mwalimu.
Yeye mwalimu,
Yeye mwalimu.
Hakuna wa kufanana naye.
Karibu Yesu, karibu.
Haleluya.
Karibu Yesu, karibu. Karibu Yesu, karibu.
Moyo wangu,
Moyo wangu upone.
Nataka kunena na wewe.
Haleluya.
Nataka kunena na wewe.
Haleluya.
Nataka kunena na wewe. Moyo wangu upone.
Tawala, Roho, tawala.
Haleluya.
Tawala, Roho, tawala.
Tawala,
Tawala, Roho, tawala.
Moyo wangu,
Moyo wangu upone.
Oh, tembea, Roho, tembea.
Tembea, Roho, tembea.
Tembea,
Tembea, Roho, tembea.
Moyo wangu,
Moyo wangu upone.
Oh, asante, Roho, asante.
Asante Roho, asante.
Asante,
Asante Roho, asante.
moyo wangu,
Moyo wangu upone.
Asante Mfalme. Oh, shakataraba. Oh, shakataraba. Oh, blessed Holy Spirit of God, we welcome you. We welcome you.
Hakuna aliye kama wewe Bwana. Haufananishwi asubuhi ya leo, hakufananishwi Bwana. Oh, you are
Ingia katika mwili yako babangu. Jehova Roho Mtakatifu Jehova, nitakase Baba, nitakase Mtakatifu, nitakase Jehova, nitakase babangu mtakatifu, nitakase babangu, nitakase, nitakase, niondoe babangu katika chochote babangu katika hata kukasirika ama chochote babangu, ninatubu Baba, ninatubu Jehova, ninatubu mfalme, ninatubu Jehova.
Oshirabazekatabashata. Rikatarabasherebo. Oh, Shirebo Shataraba. Holy Spirit of God, we welcome you, Holy Spirit of God. We welcome you, blessed Holy Spirit of God. We welcome you, Rabba Shataraba. We welcome you, Holy Spirit of God, in the mighty name of Jesus. We welcome you, take your this morning. In Jesus' name.
Jehova Baba
Yakataraba.
Jehova, Jehova, Jehova babangu, Baba, Jehova,
Oh, Shakataraba. Seketebo, Rikataraba, Shirababa,
Amande Jehova,
Rikataraba, Shata, Yakataraba, Setebo. In the mighty name of Jesus, Holy Spirit of God, we welcome you, Holy Spirit of God, in the mighty name of Jesus.
Amande Jehova, akachia Jehova, Baba cheo Jehova, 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 waifanye Jehova Lord, toa zote utukufu babangu, toa zote utukufu Jehova, toa kila utukufu babangu mtakatifu, Jehova babangu, Jehova, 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 uko wapi babangu?
We say thank you. We say thank you. Give you We say thank you so much. In the mighty name of
Uko wapi mfalme? Nishike mkono usiniwache babangu, usiniwache maadui wakinifanyie babangu. Oh, Jehova, Jehova, niondoe katika giza mfalme. Baba Jehova,
Naomba kutembea na wewe mara tena, naomba kukurudia mara tena, naomba kuinuliwa mara tena, naomba kutendewa mara tena, naomba kufunuliwa mara tena, naomba kutetewa mara tena, naomba kuongozwa mara tena, naomba kushughulikiwa mara tena.
nitakase babangu, nitakase Jehova. Oh,
Kwa jina la Yesu Kristo, takasa,
Oh, niko tayari kukutumikia, niko tayari kutembea na wewe, niko tayari niko tayari Mungu.
takasa, anga, takasa, takasa anga, takasa anga, takasa hewa, takasa ardhi kwa jina la Yesu.
Kama ni kunituma unitume, kama ni kunitumia unitumie.
Naomba mafuriko ya Roho Mtakatifu, mafuriko ya damu ya Yesu, mafuriko ya nguvu za Roho Mtakatifu, mafuriko ya mamlaka ya Roho Mtakatifu, mafuriko ya uponyaji, mafuriko Mfalme ya ishara na miujiza, mafuriko mfalme wa ajabu, Baba ya ukombozi, mafuriko mfalme wa ajabu,
Jina la Yesu, wewe ni mwaminifu siku zote, haubadiliki Bwana. Wewe ndio Jehova, haubadiliki Mtakatifu. Asante mwaminifu. Pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana. Unastahili asubuhi ya leo, uweza wote ni wako, nguvu zote ni zako.
Tembea katika name of Jesus.
mafuriko ya Roho Mtakatifu, mafuriko na nguvu za uponyaji, mafuriko ya ukombozi, mafuriko ya mamlaka na hekima ya Mungu, mafuriko mfalme wa ajabu ya nguvu kwa jina la Yesu Kristo.
Tembea babangu,
Nachukua nguvu na uwezo na mamlaka ya msalaba kinyume na nguvu za giza, mapepo na ala mikosi, nazikamata kwa jina la Yesu Kristo na kuziweka chini za miguu yetu kwa jina la Yesu. Nakamata maroho za kutuma na kujituma, maroho za anga, maroho za hewa, maroho za mchanga, maroho za anga, maroho za milima, maroho za anga, maroho mfalme wa ajabu za jangwa, maroho kwa jina la Yesu Kristo, maroho za bahari nazikamata mateka, nazishika mateka kwa jina la Yesu Kristo, nazipiga na moto. Kwa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo, nakamata kila anga kwa jina la Yesu, naweka chini kwa jina la Yesu Kristo, nakamata mkuu wa anga kwa jina la Yesu Kristo, navuta chini kwa jina takatifu la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, na angaza anga la damu ya Yesu. Wacha Roho wako Mtakatifu akamiliki kila kona, Roho Mtakatifu akamiliki pande zote, Roho Mtakatifu wa Mungu miliki kila kona kwa jina la Yesu Kristo, na uteka kila kona na nguvu na uweza na mamlaka kwa mbinguni kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, ponya, ponya mfalme wa ajabu, ponya, inua Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo, ukatupe hekima, ukatupe maarifa, ukatupe uweza wako. Jaa ndani yetu, jaa ndani Mahali hapa, jaa kwa hewa, jaa kwa hiyo anga, jaa kwa ardhi, Roho Mtakatifu, jaa kwa jina la Yesu Kristo, jaa kwa vinywa vyetu, jaa kwa jina la Yesu Kristo, ukajae kwa hiyo anga, kwa jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu wa Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, ponya hiyo hewa, ponya mchanga, ponya hewa kwa jina la Yesu Kristo, ponya kwa jina la Yesu Kristo, inua walioshushika moyo kwa jina la Yesu Kristo, ponya kwa jina la Yesu Kristo, waliopitia hali ngumu kwa jina la Yesu Kristo, ukawainue kwa jina la Yesu Kristo. Baba, wanaopitia hali ngumu kwa jina la Yesu Kristo, mfalme wa ajabu, ukawainue kwa jina la Yesu Kristo, mfalme wa ajabu, wagonjwa ukawaponye, walioibiwa, mfalme wa ajabu, anga zao ikarejeshwe kwa jina la Yesu, vitu vyao vikarejeshwe kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu wa Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la
Wewe ni kila kitu Bwana. Wewe ni kila kitu Bwana.
We thank you so much. We thank you.
Moja tuongeze wimbo Sifu Bwana moyo wangu daima.
Sifu Bwana, sifu Bwana daima. Oh, sifu Bwana,
Sifu Bwana
daima.
Sifu Bwana, sifu Bwana, moyo wangu, moyo Sifu Bwana, moyo wangu daima.
wangu. Sifu Bwana,
Sifu Bwana daima.
Oh, sifu Bwana,
Sifu Bwana
daima.
Daima. Sifu Bwana, sifu Bwana, moyo wangu, moyo
Sifu
Bwana, moyo wangu
daima. Abudu
Bwana, abudu Bwana daima, moyo wangu Bwana
Abudu daima.
Abudu Bwana, abudu Bwana, moyo wangu. Abudu Bwana, moyo wangu daima.
Usichoke,
Usichoke daima, moyo wangu.
Usichoke daima.
Usichoke moyo wangu, moyo wangu, usichoke moyo wangu daima.
Ni kwa sababu saa ingine mioyo yetu hufifia na kuchoka. Wakati tunamwabudu Bwana, moyo wako huchoka saa ingine hufifia, lakini Kristo anakupenda.
Amen.
Kristo anakupenda.
Amen.
Kwa hivyo usichoke. Nataka tuende dakika 5, kila mtu aende kwa magoti, mwambie Bwana, nakabidhi moyo wangu, nakabidhi moyo wangu, moyo wangu huo unachoka, moyo wangu huo unafifia, moyo wangu huo unavunjika, moyo wangu mpaka nakutoroka Bwana, moyo wangu sasa mpaka naona ni kama hauko na mimi, umeniwacha. Lakini Bwana, huu moyo na ukabidhi kwako. Kwa hivyo kila mtu aende chini amwambie Bwana, mimi najikabidhi moyo wangu kwako. Sijui wengine wanakabidhi mioyo yao wapi, lakini moyo wangu mimi na ukabidhi kwa Yesu leo, katika jina la Yesu.
Nakabidhi spirit yangu kwako, napeana Baba mwili wangu kwako, maana Baba kwa jina la Yesu moyo uchoka, mwili uchoka. Baba, naomba katika uchovu niondolee uchovu kwa jina la Yesu Kristo, mfalme wa mwisho.
Saa zingine moyo wangu unachoka, saa zingine moyo wangu unaenda mpaka unatazama mambo yasiyokupendeza. Saa zingine moyo wangu Jehova unaenda mpaka hata unakuwa mzito.
Baba, kwa jina takatifu la Yesu, moyo wangu usichoke kuabudu Bwana, moyo wangu usichoke kuabudu Bwana, Bwana, moyo wangu tazama Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, maisha.
Baba, ninakabidhi mbele zako, ninainua moyo wangu mbele zako, ninakukabidhi moyo wangu Bwana. Moyo wangu usichoke kutembea na Bwana, moyo wangu usichoke kuinua Bwana, moyo wangu usichoke kubariki Bwana.